Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amesema Zanzibar itakuwa mwenyeji mkuu ya masuala ya teknolojia ya akili mnemba. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Utalii amesema pamoja na mambo mengine, mkutano huo utazungumzia mageuzi katika sekta ya TEHAMA. Pia amesema matukio kama hayo yatasaidia kuweka Zanzibar katika ramani ya dunia na kuwa kitovu cha TEHAMA.
Waliponifuata hawa wadau kuhusu tukio hili na kunijengea uelewa wa nini kilichokusudiwa, nikasema kwamba hili ni jambo sahihi katika wakati sahihi na linaendana moja kwa moja na mpango mkakati wa serikali katika kuleta mageuzi kwenye sekta ya TEHAMA katika visiwa vyetu. Kwa hiyo tumeona kama serikali kwamba kuna kila sababu ya kuwa na matukio kama haya na kuiweka Zanzibar katika ramani ya dunia kama ni kitovu cha TEHAMA, lakini kitovu cha startups. Kumekuwa kuna juhudi mbalimbali ambazo serikali imekuwa ikichukua hapo nyuma, initiatives mbalimbali ambazo zimekuwa zikiratibiwa na taasisi mbalimbali ikiongozwa na wenzetu wa eGAS, wenzetu wa ZICTIA, lakini hapajawahi kuwa na forum ambayo inaleta wadau wa TEHAMA kutoka nchi mbalimbali kukutana sehemu moja kwa wakati mmoja na kujadiliana mikakati ambayo inahusiana na masuala ya TEHAMA na namna gani ambavyo tunaweza tukasupport startup zetu, hususan startup ambazo zinahusiana na masuala ya TEHAMA. Kwa hiyo hii forum kwa uzito wake na umuhimu wake, naamini kwamba itakuwa ni mwanzo wa kuleta mageuzi makubwa sana ya TEHAMA katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar, lakini vile vile inaendana na vipaumbele vya serikali ya awamu ya 8 vya kuiweka Zanzibar katika ramani ya dunia, hususan inapokuja katika masuala ya startup. Tunafahamu kwamba sera yetu mama ni uchumi wa bluu, ambapo ndani yake kuna mambo mbalimbali, masuala ya utalii, masuala ya bandari, masuala ya gesi na mafuta, lakini vile vile masuala ya ICT. Ila zaidi tunakuwa tunaona utalii ndio unakuwa unachukua sura pana zaidi, au masuala ya fisheries, lakini katika masuala ya TEHAMA unakuwa husikii sana. Lakini ukiangalia katika nature ya uchumi wa kisiwa ni masuala ya huduma, na huduma katika dunia ya sasa hivi ya karne ya 21 inakuwa facilitated na masuala ya TEHAMA. Kwa haya ni mambo ambayo yanaendana ama yanashabihiana moja kwa moja. Huwezi ukawa na service oriented industry alafu usiwe na vibrant tech ecosystem ambayo ina function vizuri katika nchi.
Naye afisa mkuu mikakati ya masoko Africa Business Net amesema kuwa ameichagua Zanzibar kufanya mkutano huu wa kimataifa kwa sababu ni sehemu ya kitovu cha utalii Afrika. Hivyo kupitia mkutano huo unatarajiwa kuwa na wageni zaidi ya 1,500 watakaokuja Zanzibar, itawezesha kuitangaza Zanzibar kimataifa.
It gives me great pleasure to present to you the Tech and AI International Expo that will be hosted on the 22nd and 23rd of August. Now, this expo is an invitation for 1,500 stakeholders drawn from a cross-section of big tech service providers, startups, your tech hubs, students, academia, policymakers, and government officials to converge on the beautiful islands of Zanzibar in August. Furthermore, we are inviting African entrepreneurs in every sector of the economy to join us at this important expo, as it shall be a place where we can explore how African businesses can participate in the digital economy.
Kwa upande wake, Edward George ambaye ni mtendaji mkuu wa Unique Touch amewataka wananchi kushirikiana ipasavyo ili kuleta mabadiliko makubwa ya teknolojia ya kisasa visiwani Zanzibar.
Lakini nipende kuwashukuru wenzetu hawa waliotoka nje, South Africa, African Business Inc., Steven pamoja na Lebo, thank you so much for coming to Zanzibar. Na Mheshimiwa Waziri, nitoe historia fupi tu ya hili jambo hadi leo kutufikisha mahali hapa. Ni kwamba miezi michache nyuma hili wazo lilikuja huko nchini Uingereza, na katika mapendekezo ya watu ambao wanaweza kuandaa kwa kiwango cha juu na kiwango cha kipekee na kuweka historia ndani ya Zanzibar, basi ikaonekana Unique Touch Company Limited, kampuni inayoiongoza mimi mwenyewe nikiwa mtendaji mkuu, inaweza kufanya jambo hilo. Kwa hiyo walitufuata African Business na Paradigm Solution, tukakaa nao pamoja, wakanipa hiyo idea na wakapendekeza basi tutafute mdau upande wa serikali ili kuweza kulifanikisha hili. Kwa kutambua mchango mkubwa unaofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, nikaona ni vyema nikufuate Mheshimiwa Waziri wa Utalii, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinahusika moja kwa moja kwa mjumuiko mkubwa wa watu 1500 ambao watakuja Zanzibar. Tulipobisha hodi, Mheshimiwa Waziri ulitukaribisha na umelipokea, na hadi leo tumekuja katika tukio hili kubwa kabisa. Kwa kipekee nipende kuwashukuru waliolileta, ni wameliona kwamba linafaa kwa Zanzibar, na sitaki kuharibu uzuri na yote yaliyosemwa na meza yako kuu pamoja na wewe mwenyewe. Nafikiri waalikwa wetu wote wamepata kilichokusudiwa. Basi baada ya kusema hayo, nipende sasa kugeuka kwa wadau kuambia hili jambo ni letu, sio la Unique Touch Company, sio la serikali peke yake, wala hawa waliotuletea. Imeonekana Zanzibar inafaa kuandaa expo kubwa kama hiyo ya Tech and AI International mwezi Agosti. Kuna nchi nyingi ambazo wangeweza kupeleka, lakini katika kukaa kwao kuwaza, wameona walilete Zanzibar, walilete Tanzania, liwe kubwa East Africa, Afrika Mashariki na Kati, Afrika, lakini na duniani kote. Kwa pamoja nipende kwamba tushikane, tuionyeshe dunia kwamba kitu hiki cha kipekee kinachokuja Zanzibar mwezi Agosti kitaacha alama, kitaacha kumbukumbu na kitaacha mabadiliko katika artificial intelligence na technology.
Nikiripoti kutoka Golden Tulip, ni mimi Rayani Hamadifaki wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.